Kwingineko, kampuni ya bahati nasibu ya Sportpesa imetia mkataba na bodi ya utalii na kampuni ya usafiri wa ndege humu nchini ili kusaidia kumradhi kuongeza idadi ya watalii ambao wanaozuru humu nchini. Mkataba huo ni kutokana na mechi kati ya timu ya Sportpesa All Stars dhidi ya klabu ya Uingereza ya Hull City ambayo itaandaliwa tarehe 27 mwezi huu wa Februari. Mkataba huo utasaidia kuuza sera ya Kenya kama nchi ya kitalii kwenye mechi hiyo ambayo itasakatwa katika uwanja wa KCOM. Mechi hiyo itapeperushwa moja kwa moja kupitia runinga yako ya KTN kutoka mida ya saa 3:30 hivi siku ya Jumatatu wiki ijayo.
They've realized the potential that we have in sports marketing, in terms of especially football and what we are doing with our partners in Europe. I want us to remember that the partnership we have in Europe extends beyond Hull City, because we have partnerships with both Southampton and Arsenal. And all these are opportunities for us to market our great country. Everybody who comes to Kenya falls in love with the country.
That is because this plays right into our strategy in terms of just expanding the number of visitors that we have coming into the country through sports tourism. Kenya Tourism Board is associated heavily with other sports fraternity.
We are happy to be sponsors for the great game that's ahead of us. To the All-Stars team, this is a great opportunity for you to be scouted and to play in Europe and to have opportunity to go and have greater opportunity to play internationally. And for us as Kenya, this is a big and great marketing opportunity.